Alhamdulillah, kusherehekea mwaka wa Uislamu yuko aina mbili. Kama watu wanafanya mwaka wa Uislamu kama Idi, kama Eid al-Fitr, Eid al-Adha, hii sio sahihi, hii sio Idi. Mtume anasema tuna Idi mbili sisi. Lakini kama watu, baadhi ya watu wanakusanyika, wanakumbushana muhadhara siku hijra hii na darsa, haina shida. Huwezi kusema ni ile Idi. Kama leo mimi khutba yangu naongea masala hii. Sasa watu kama wanakumbushana, nitakiwa tukumbuke Mtume jinsi na sahaba wameteseka, wametoa muhanga katika dini hii. Si dini kwa tumefika nyepesi nyepesi tu. Simeelewa vizuri? Lakini watu wavae nyeupe na fanye nini kama Idi kabisa. Hii Idi tuna Idi mbili tu, lakini kusherekea kwa kukumbushana, kukumbusha ile hijra maana yake nini. Na kama nimesema hapa, Mtume anasema mtu kuhama kabisa, mtu aache maasi ahame kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu kama wanasherekea namna hii, nimesema haina shida. Lakini kama wanasherekea wao naamini ni Idi kabisa, mpaka wanachinja mbuzi, sidhani kama mtu anafanya hivi, hiyo haifai. Lakini kusherekea mwaka wa Uislamu, kufurahia, haina shida, haina shida. Kwa nini kwanza? Natoa faida moja. Leo vijana wetu, leo watoto wetu hawajui mwaka wa Uislamu, wanajua kina hii ya miladia, ila wajua tarehe yetu, na tumfundishe hii hijra, tumekahama hapa mpaka hapa, ameteseka hivi, kapata hii, kapata hii. Mtoto mfundishe ajue, sio tu mwaka mpya wa kizungu yeye anasherekea, alafu analeta keki, wanakata kata keki. Kwa nini sisi tuna ushamba wa keki sisi? Tunamshangaa watu. Ituleta keki mwaka mpya yeye wanakata kata, halafu pana mwaka wa Uislamu ni huu. Nakaweka Umar Khattab radhiallahu anhu tarehe wa Uislamu, na Umar ni katika khulafa wa nne. Sasa kusherekea kukumbushana hijra, watoto wajue tarehe hii ni sawa, hamna shida. Hata kama unafanya serikali siku ile sikukuu, sio ni shida, lakini tujalie kama sikukuu ya ibada, kama fitna adha tuvae tuchinje, hapana. Ni siku ya kufurahia kawaida tu, na tujue historia, tusome, tufundishe watoto wetu. Umeelewa Sheikh wangu? Ama kinyume na hii haifai, lakini hii ambayo tusherekea haina shida. Kama mimi jana nilikuwa Zanzibar, nimesherekea na mufti Zanzibar na rais Zanzibar, lakini kwa nini tutaje sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi alikuwa ameteseka, amefanya nini nini nini, tumepata faida kubwa sana. Naam.